Us pray. Bwana Yesu Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tuko hapa ndani ya maji. Hichi kitendo ambacho tunafanya hapa ni ishara ya kwamba kifo chako na kufufuka kwako. Tunapobatizwa ni ishara ya kwamba tumekufa na wewe pamoja na tumefufuka na wewe pamoja, na tena tumezaliwa upya tena. We are born again. Unasema hakuna mtu anaweza akafika mahali huko before abatizwe na azaliwe mpya tena. Yeyote ambaye anakuja kwa haya maji na kubatizwa, Roho wako itwae juu yake. Wengine watembelewe na Roho wako hapa hapa. Wengine kila madhabahu inayowapiga itolewe hapa hapa. Wengine deliverance yao itafanyika hapa ndani ya maji. E Mfalme, unaiponya watu, wengine waponie hapa. Uliambiwa Bartimayo aende na Naaman aoge kwenye mto chafu mara 7 na ukoma wake itaisha. Bwana Yesu alipooga mara 7, ngozi yake ikarudi kama ya mtoto mdogo. Basi kuna mtu ako na vidonda, kuna mtu ako na madhabahu fulani, kuna mtu anaona giza, kuna mtu anatembelewa na wachawi usiku. Napoingia hapa ndani na kutoka, anakufa na wewe na anafufuka na wewe, na hakuna uchawi tena, hakuna magonjwa tena, hakuna kushindwa tena, hakuna kuchekelewa tena, hakuna kulazwa tena, hakuna umaskini tena. Yeyote Yesu anayeingia hapa ndani, nimeitakasa haya maji, nimeitakasa haya maji, nimeitakasa haya maji, ifanyike dawa na damu yako Yesu. Watu wapone hapa ndani, watu wafunguliwe hapa ndani, watu wakombolewe hapa, miujiza na ishara, mighty deliverance hapa ndani. Naitakasa kila kona, naitakasa kila kona, naitakasa kila kona, naitakasa kila kona. Yeyote anaingia hapa apone kifedha, kikazi, kiafya, kibiashara na kwa ndoa. Bwana Yesu, wengine watatoka hapa wanaenda kutestify matendo yako makuu yametendeka. Waingie hapa na wakitoka watoke na biashara zao, watoke na kazi zao, watoke na afya zao, watoke na ndoa zao, watoke na visa, watoke na ushindi. In Jesus name I pray. Amen.